Mgombea ugavana wa Nairobi kwa tikiti ya UDA Johnson Sakaja amehojiwa na maofisa wa upelelezi kuhusiana na shahada yake kutoka chuo kikuu cha Team nchini Uganda. Sakaja alipata afueni jana baada ya kamati ya kusikiliza malalamishi ya IEBC kutupilia mbali malalamishi yaliyowasilishwa dhidi yake. Haya yanajiri huku kamati hiyo ya IEBC ikifanya vikao vya mwisho vya kuamua malalamishi yaliyoletwa mbele yao, ikiwemo ile ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko anayetaka kuidhinishwa kuwania ugavana Mombasa, huku Gatete Njoroge akituarifu zaidi.
Alasiri ya leo katika makao makuu ya DCI, mgombea ugavana Nairobi wa chama cha UDA Johnson Sakaja aliwasili akiandamana na mawakili wake Adrian Kamotho na Elias Mutuma.
Tazungumza nikitoka.
Sakaja akifika kuandikisha taarifa kuhusiana na utata wa shahada yake kutoka chuo kikuu cha Team Uganda. Awali, Sakaja alitarajiwa kufika mbele ya tume ya elimu ya vyuo vikuu ambayo pia ina maswali kwa Sakaja kuhusiana na shahada yake.
All the institutions are asking for the same thing. I want them to agree.
Kufikia sasa, Sakaja bado anahojiwa na makachero wa DCI. Kwingineko, kamati ya kusikiza malalamishi ya IEBC imetupilia mbali malalamishi ya mwaniaji urais Reuben Kigame aliyetaka tume ya IEBC kushurutishwa kumuidhinisha kuwania urais. Kamati hiyo imesema kuwa Kigame alikosa kuwasilisha stakabadhi zilizohitajika kisheria. Ni siku ya mwisho ya kamati hiyo ya IEBC kusikiza malalamishi yaliyowasilishwa. Hii leo inatarajiwa kuendelea kusikiza malalamishi yaliyowasilishwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko aliyekosa kuidhinishwa kufuatia kuondolewa kwake afisini na bunge la Seneti alipokuwa gavana wa Nairobi.
Asante.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.